Simama. Mawili, matatu, moja.
2, 3, 1.
Haya, ninakuita mbele.
I call you at the front.
Nina hesabu mara saba.
I count to 7.
Uwe umekuja umekanyaga madhabahuni.
Come and step at the altar.
Ni vema kumshukuru Mungu kwa ajili ya lile uliloliona.
It's good to thank God to what you have seen.
Moja, mbili,
1, 2,
tatu,
3,
nne.
4.
Unaweza kaona mwezi mmoja tu
You can see only 1 month,
mamia kwa mamia ya watu wamejibiwa,
hundreds and hundreds of people that received answers.
na sio hawa tu, walio mikoani na nje ya nchi ni wengi sana, mamia ya watu, maelfu ya watu wamejibiwa maombi 12 tulioanza mwaka huu, mwezi wa kwanza, mwezi wa maombi.
And not only them, those who are in regions and outside the country are many. Thousands of people, hundreds of people. They have received the prayers, the answers to 12 prayers that will begin this month. The first month of prayer, January.
Na wewe uliyeko umekaa, mwezi huu ni wako, utajibiwa pia katika jina la Yesu Kristo.
And you who is sitting down, this month is your month, you will receive your answers in the name of Jesus Christ.
Sema mwezi huu ni wangu
Say, this month is my month.
kwa jina.
In the name.
Hawa wote waliandika maombi,
All of them wrote prayers.
maombi 12 na wamejibiwa.
12 prayers. And they have the answers to their prayers.
Namaliza kuhesabu 3, 4, 5, 6,
4, 5, 6,
6 na nusu. Najua wengine walikaa mbali sana kule nje.
6.5. I know others you sit outside far away.
7 kasoro 5.
5 past, 7 past 5.
Nyinyi wote mmetendewa.
Ndio.
Wangapi uliandika swala la kazi au kupandishwa cheo au kupata kazi na Bwana amekutendea? Nyosha mkono juu. Oh. Ay, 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 ay. Wote nyinyi mmepata kazi.
Ndio.
Nani amewatendea?
Yesu.
Yesu.
Mungu amekutendea nini mama?
Kazi kazi na nikapata kwa njia rahisi.
Uliandika upate? Aha. Umeshapata.
Nimeshapata, nipo kazini.
Umefurahi.
Nimefurahi sana.
Piga Yesu makofi. Mwingine.
Mtume, mimi nimejibiwa maombi matatu.
Matatu katika maombi
Nimepata kati ya maombi 12 nimeshajibiwa maombi matatu.
12. Yaani mwezi wa kwanza matatu. Aha.
Nimeomba nipate kazi, kesho naanza.
Unaanza kesho kazi.
Ndio niliomba mdogo wangu afaulu kwenda kidato cha 5, amefaulu.
Aha.
Na nimenunua kiwanja.
Tayari.
Ndio.
Njoo, njoo. Njoo na hapa. Haya, ya, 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 ya. Mwingine umepata kazi, nazungumzia watu wa kazi.
Mtume,
Mi niliomba mtume, niliandika nipandishwe mshahara.
mtume,
Pandishwe mshahara.
Yes, na nimepandishwa tayari.
Tayari. Piga Yesu makofi, njoo.
mtume, mtume, mimi niliomba kazi, niliandika kazi katika maombi 12 na nimejibiwa, nimepata.
Wewe uliandika kazi. Nini kimetokea? Umepata?
Na siku ya interview tuliitwa tukiwa wawili, lakini mwenzangu nishangaa alipotea, akapotea, lakini mimi nafika mbele ya Mchina na akanipa kazi kirahisi bila interview na nikakabidhiwa gari.
Mwenzako akapotea. Pigia Yesu makofi, njoo. Mwenzake akapotea kwa njia ya kutetanisha. Watapotea kwa njia ya kutetanisha, wewe lazima upenye. Wewe lazima ufanikiwe. Wewe lazima ushike namba 1. Inua mkono juu, sema mimi namba 1 kwenye kila jambo jema. Au wengine
Mtume, mimi niliandika nipate kazi miaka 3 sijawahi kupata kazi.
miaka mitatu unatafuta kazi upate, ukaandika, nini kimetokea?
Sijawahi kupata kazi. Nikaandika ndani ya mwezi huu wa pili, huu wa pili, huu wa pili nimeshapata.
Ndani ya mwezi wa pili umeshapata. Ayaya, njoo. Miaka mitatu upate kazi, unaandika tu kirahisi unapata.
Mimi niliandika kuhusiana na kufaulu katika kazi yangu. Nimepandishwa, nimekuwa mtu wa tatu katika kufanya kazi vizuri, na mwanangu nilimwandikia apate ajira, amepata mwaka huu, mwezi huu kabisa wa kwanza amepata.
Katika wanaofanya kazi vizuri. Amepata ajira.
Amepata ajira. Halafu nikaandika kupata kiwanja, ndani ya siku 2 tu nilikuwa nimeshajibiwa, nikanunua kiwanja.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Mambo yatatendeka kirahisi tu.
Mimi niliandika maombi 12 nikajibiwa mawili.
Uliandika upate nini?
Niliandika nipate kazi na mdogo wangu faulu.
Umepata?
Nimepata na namlipia ile atenti leo leo na natoa receipt. Nimepata kazi ndio.
Umelipia mpaka ile tenti. Pigia Yesu makofi. Njoo. Aha. Sasa najua kazi ni wengi wengi wengi. Tumalize kidogo kama wewe.
Mimi niliandika maombi 12, nimejibiwa matatu.
Matatu.
Ombi la kwanza nimeandika mume wangu apate kibali, kapata kibali cha kazi na mimi nimepona chemchemu ya damu.
Ulikuwa unatoka chemchemi ya damu kwa muda gani?
Ndio. Miaka mmoja, lakini nilikuwa natoka na katika, lakini toka tarehe 18 mpaka tarehe 20 nilikuwa inatoka mfululizo, yani kwa siku navaa pedi 10.
Ilikuwa inatoka ikatiki. Haikatiki kwa siku?
Pedi 10 navaa.
Ukaandika?
Siku 5 na nimevaa pedi
Tuambie ukaandika.
Kaandika tarehe 21 Jumapili nikasema napokea uponyaji. Pale pale chemchemi ya damu ikakata, mpaka leo nashukuru Mungu.
Mpaka leo.
Na baba yangu pia anaandika apone, amepona kirahisi.
Pigia Yesu makofi. Aha. Kupitia wewe familia yenu itapona yote in Jesus name. Kupitia wewe familia yenu watafanikiwa in Jesus name. Oh. Sasa ngoja tushushe. Wangapi uliandika kwa habari ya biashara na umefanikiwa? Sasa nyinyi watu mko wengi sana. Biashara. Umepata biashara, umefanikiwa,
Alaiz.
Tuambie.
Kwa majina naitwa Edina John. Mimi mtume nilikuwa sina wanafunzi kabisa kwenye shule yangu.
Kwenye biashara yako.
Kwa hiyo nikaandika maombi. Januari na wanafunzi 38.
Tayari.
Tayari.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Aha. Pale.
Mtume, mimi nilikuwa napika mandazi nusu na robo, lakini sasa hivi napika kilo 5.
Nusu na robo.
Ndio, na alikuwa yaishi.
Sasa kilo 5. Sasa hivi
Kilo 5 hadi 6 na anaisha.
Pigia Yesu makofi. Pale tuambie. Hapo,
Mtume, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mfanyabiashara wa magari.
Wa magari?
Ndio bwana. Ya, nilikuja hapa nikiwa nimefungua tu, Mungu akanipa ofisi nikiwa hapa madhabahuni, lakini pia Nikiwa hapa kwenye madhabahu Mungu alinipa ofisi hapa Dar es Salaam.
ukiwa madhabahuni.
Lakini pia Mungu amekuja kuniongezea sehemu yangu ya kufanyia biashara ya magari, amenipa showroom.
Showroom?
Yes.
Tupe picha.
Ninayo.
Haya. Lazima ufanikiwe katikati ya mji.
Amen. Mungu amenipa showroom, ndo mafundi wanaendelea kumalizia.
Mafundi wanamalizia?
Ndio mtumishi wa Mungu.
Showroom ya magari.
Showroom ya magari ndo mafundi wanaendelea kumalizia kwa ajili ya kuendelea na kazi mahali hapo. Bwana asifiwe sana.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Watu wa biashara.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mwaka jana mwezi wa 12 mtume alivyosema watu watoke hapa mbele.
Ndio.
Wasizikose hizi baraka za tenti.
Ndio.
Mimi kiasi nikasema leo na mimi nimbipu Mungu. Nikaja hapa Nikatoa pledge ya dola 5,000.
Ukasema na mimi nimbipu.
Nilivyotoa Ambayo ilikuwa milioni 12.
Dola 5,000. Ndio.
Awamu ya kwanza nikaenda nikadeposit kama milioni 3.
Ndio.
Nilivyo deposit milioni 4 zikawa milioni 7. Nikapata wimbi la wateja walikuwa wanamiminika. Mimi nafanya biashara ya teknolojia. Kwa hiyo nikapata Nikapata mteja wa kwanza alikuwa analipa kwa mwezi kama milioni 20.
wimbi la wateja. Kwa mwezi?
Nikapata wateja kama watatu hivi ambao wanalipa kwenye scale ya milioni 20.
Milioni 20.
Milioni 20. Na kampuni yangu ilikuwa kwa muda mrefu ilikuwa inajiendesha lakini haikui sana.
Inasuasua.
Inasuasua. Lakini Mimi nimeanza kuhudhuria madhabahu hii mwaka jana mwezi wa 9, lakini kuanzia mwezi wa 9 mwaka jana mpaka sasa hivi ile kukua kwa kampuni kumekuwa massive kwa kweli.
ukambipu Mungu. Pigia Yesu makofi. Unasema ukaamua kubipu.
Nilimbipu, Amenipigia.
na Mungu amekupigia.
Na
njoo hapa. Haya ya. Ukibipu. Haya mwingine. Amen.
Arise.
And shine.
Namshukuru Mungu, niliandika nipate kibali cha kuzidishiwa oda, nimezidishiwa oda sana tena sana.
Oda.
Sana.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Pigia Yesu makofi.
Naitwa Selemani Mbega. Natokea Gongo la Mboto.
Ndio.
Nafanya biashara ya gereji ya pikipiki.
Biashara?
Ya gereji za pikipiki.
Gereji ya pikipiki.
Ya.
Aha.
Lakini nilikuwa nikiamini kwamba waganga ya kienyeji ndio suluhisho kuleta wateja.
Ulifikiri hivyo?
Ewa.
Ukawa unaamini hivyo?
Nilikuwa naamini hivyo.
Aha.
Hatimaye nimezunguka sana miaka zaidi ya 15 sijafanikiwa Kwa waganga kienyeji.
kwa waganga kienyeji. Nini kimetokea sasa?
Lakini mke wangu ndio akafanya jitihada, kila siku anamwaga maji ya upako Kwangu ananipa nenda kamwage, nenda kamwage, nenda kamwage na wewe ogea.
kwenye garage. Yuko wapi mkeo huyo?
Ajaje, yuko nyumbani.
Haya, tuambie.
Sasa hivi wateja wanakuja kwa wingi.
Wanakuja kwenye garage,
kwa wingi kwenye gereji. Na nilipoanza kuyatumia nikaanza kuokota mailizi kila aina langu la kazi ambayo nilikuwa siyaoni.
kwenye eneo ambayo ulikuwa huyaoni, Njoo hapa.
Utaona ulivyokuwa uvioni vinavyokutesa. Kila mikono ilikuwa inakuzuia utaiona na kuiharibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ile nilipokuja kwenye mkesha wa vuka kabla ya kuvuka, niliandika nipate frame sehemu yani yenye mchangamko wa biashara kwa bei rahisi.
Ndio. Ndio.
Nikapata frame kwa bei rahisi na sikutegemea, na nimefungua biashara ya mashuka na mapanzia na maduvet.
Aya. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Pigia Yesu makofi. Haya, nataka tunaenda tu makundi machache machache.
Arise.
And shine.
Mimi naitwa Patricia Mwenda.
Ndio.
Mimi nilikuwa supplier kwenye kampuni fulani.
Ndio.
Nilikuwa na supply kuku wa kienyeji.
Ndio.
Nilisimamishwa ndani ya miezi 5.
Miezi 5.
Ndio, mwezi wa kwanza nimeandika maombi 12, ombi langu la kwanza nirudishiwe tenda yangu. Sasa hivi nimeshaanza kupeleka, nimeshapeleka mara 7 sasa.
Umesharudishiwa?
Ndio.
Umefurahi?
Nafurahi sana.
Utapata na tenda zingine. Njoo. Nataka mzidiwe na tenda. Sio uwe na tenda tu, uzidiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa madhabahu haya, mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Nimefungua biashara kirahisi sana na nimezidiwa na wateja.
Umefungua biashara kirahisi? Uliandika?
Niliandika, nimefungua biashara na nimezidiwa na wateja, naambiwa ofisi ni ndogo, inatakiwa itanuliwe.
Umefungua biashara na umezidiwa na wateja. Wanakuambia ni ndogo haitoshi.
Ni ndogo.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Njoo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali. Mimi nilikuwa sio mtu, na sasa hivi naonekana ni mtu. Nasafirisha nyanya, mboga mboga kuja Dar es Salaam kutoka Morogoro, nataka kufungua kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam.
Kutoka Morogoro.
Na sasa hivi naandaa frame nifungue duka la vipodozi.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Ulikuwa hauna vitu hivi.
Nilikuwa sina kitu chochote na ni mtaji wangu sio mkopo. Mungu kanipa kwa njia rahisi.
Pigia Yesu. Uliandika?
Niliandika.
Nani amekutendea?
Mungu.
Njoo hapa.
Mimi mtume nilikuwa sijawahi kufunga, nilikuwa nadai milioni 7.
Ulikuja hai kufunga?
Nikafunga kwa dai milioni 7.
Ulikuwa unadaiwa?
Nilikuwa nadai milioni 7 na elfu 20.
Unadai milioni 7. Na 20,000.
Ndio mtume.
Na ulikuja hai kufunga?
Mfungo wa 6 nikapewa hela zangu zote, nilienda na wenzangu nikapewa siku ya 6
Siku ngapi? ya mfungo. Ukalipa hela yako yote?
Yote, na nimekuja na 700,000 na elfu Fungu langu la 10 na shukrani na kila kitu mtume, maana sikuamini kama nimeokota hizo hela.
Umekuja na fungu la 10. Lete hapa ili waamini na wasioamini. Hey, haleluya. Waonyeshe hapo, ambie nimeleta fungu la 10. Waonyeshe. Yes, ndio. Kuna wengine hawaaminiki. Wanafikiri wangapi walikuwa na kansa wamepona? Ulikuwa na kansa. Wewe ulikuwa kansa? Ulikuwa na kansa, nyosha mkono juu. Sogea. HIV umepona. Nyosha mkono juu. Kama ulikuwa na HIV ukaandika ukapona. Simama, sogea hapa. Tuambie kilichotokea.
Arise. Mimi doto wangu alikuwa na kansa ndani ya miaka 4.
Ndio.
Nikamwambia njoo Kawe, akawa amini. Njoo Kawe.
Alikuwa haamini?
Anasema Kawe, nimeambiwa kansa haiponi. Nikamwambia njoo mimi haiponi, lakini anasali.
Akasema nimeambiwa kansa
Nikamwambia njoo. Basi alivyokuja na wiki kama ya pili. Nikamwambia usiende Ocean Road kwanza, twende Kawe. Tumekuja hapa kama mara 4, akaandika maombi yake, kaenda Ocean Road kapima hakuna, kaenda pili hakuna.
Hakuna kansa.
Jumanne ulivyogusa mkoani akasema naenda nakimbia nyumbani nikapeleke ushuhuda wangu, nimepona kweli.
Anakimbia wapi?
Ameenda Tunduma kupeleka ushuhuda kwamba amepona kweli.
Pigia Yesu makofi. Yaani amekimbia kupeleka ushuhuda na umwambia alete kushuhudia tena hapo.
Nilimwambia shuhudia Jumapili ile alikosa alivyokula keki akakosa na
Nani mwingine alikuwa na kifafa ameandika akapona? Kifafa mwingine yule pale. Sogea hapo. Nini ilikuwa?
Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii alivyonitendea. Mimi nilikuwa naumwa kansa ya kizazi miaka 2.
Nini? Ndiyo. Aha.
Nimeenda mahospitalini wakawa wananifanyia huduma lakini nikawa bado. Nikawa natoka na damu mfululizo.
Ndiyo.
Tangu nimeanza kujiungamanisha hapa nimepona. Nilikuwa naugua mapepo kila siku naanguka na shindwa kula.
Umepona.
Namshukuru Mungu nimepona.
Pigia Yesu makofi. Na wewe njoo. Aha.
Arise.
And shine.
Namshukuru Mungu, nilimwandikia dada yangu maombi 12.
Alikuwa anaumwa nini?
Alikuwa anaumwa kifafa toka niko darasa la 3 mwaka 2003.
Nini kimetokea?
Amepona.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Unajua kuna huyu alikuwa na kifafa, kifafa cha mwili, wanaanguka, wanazimia. Wengine hapa ni kifafa cha biashara, mpo hapa. Leo unapona. Yaani ukianza biashara inaanguka kifafa.
Ukianza kazi unaanguka kifafa, hauendelei na kazi. Kifafa hicho kinakwisha sai. Huyo nini?
Arise.
Anshai.
Nimeandika mamangu apone HIV, amepona.
Mamako alikuwa na HIV.
Ndio.
Ukaandika apone.
Ndio.
Amepona.
Amepona.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Piga Yesu makofi. Kupitia wewe ndugu zako apone.
Arise.
Ongeza sauti.
Arise.
And shine.
Kwa majina naitwa Batuli Selemani. Nimesumbuliwa na HIV miaka 14.
HIV miaka 14.
Ndio.
Inakutesa.
Ndio.
Nini kimetokea?
Ni baada ya kuandika maombi nimepona.
Umeenda kupima?
Ndio.
Mara ngapi?
Mara 3.
Hamna HIV.
Hamna HIV.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Na wewe pale. Naomba tuende haraka. Pale.
Arise.
And shine.
Mimi nilikuwa na changamoto ya kutokupata ujauzito.
Changamoto ya nini?
Kutokupata ujauzito miaka 4, nilikuwa natoka uchafu sehemu za siri, akaniambia siwezi kupata ujauzito. Lakini toka nilivyoandika maombi jana nimeenda kupima nimekuta na ujauzito wa mwezi mmoja na nusu.
Una mimba tayari?
Ndio.
Miezi mingapi?
Mwezi mmoja na nusu.
Ayaya. Njoo hapo. Utembee vizuri usije ukaanguka hapo. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwenye mimba inabidi angaliwe sana.
Nimesumbuliwa na kifafa ndani ya miaka 7. Toka vuka na Miaka 7.
Kifafa miaka mingapi? Wewe ulikuwa unaanguka?
Nilikuwa naanguka. Na naanguka nikiingia tu kazini naanguka. Nikirudi nyumbani mzima. Lakini Naanguka.
Ukiingia kazini kifafa.
Naulishwa nyumbani. Nikirudi nyumbani mzima. Nikienda kazini naanguka. Toka vuka na chako mpaka leo hii sijawahi kuanguka.
Na kazini unaenda?
Nafanya kazi vizuri na nimepandishwa cheo kazini.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Njoo hapa, njoo hapa. Unaona? Amepandishwa cheo wapi? Mara zote alikuwa anaanguka kifafa, wangempandisha cheo. Nani amemponya? Umefurahi? Sasa binti, dada mzuri kabisa kama huyu, kifafa. Usiuonevu. Tutawafuata mpaka kule waliko wanaoonea maisha yako. Nenda. Inua mikono yenu juu.
Raise up your hands.
Pokea baraka.
Receive blessing.
Ukamtukuze Mungu.
May you glorify God.
Umemshukuru Mungu.
You have given thanks to God.
Nenda ukaongezeke zaidi.
Go and increase more.
Ukatendewe zaidi.
May you receive more.
Ukatendewe zaidi.
May you receive more.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Nenda ukatendewe zaidi.
Go and receive more.
In Jesus mighty name.
Kwa jina lenye uweza wa Yesu.
Ukatendewe zaidi.
May you receive more.
In Jesus mighty name.
Katika jina la Yesu.
Ukatendewe zaidi.
May you receive more.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Na wewe uliyekaa, mwezi uwe mwezi wako wa ushuhuda.
And you will sit This month may it be the month of testimony.
Mwezi huu utakuwa mwezi wako wa ushuhuda.
This month will be your month of testimony.
Utaona majibu zaidi ya moja katika maombi 12.
You'll see more than one answer in 12 prayers.
Pokea baraka na ukatendewe zaidi.
Receive blessing. May you receive more.
Amen. Nenda mkakae.
Kwa Yesu yote yanawezekana.